Muheza na kushukuru sana Mungu kwa kunikabidhi mwenge huo uhuru ukiwa unameremeta, ukiwa unawaka vizuri na wakimbiza mwenge wote wa kitaifa. Ee Mungu nisaidie.
Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kilomita 168.3 katika tarafa tatu, kata 10, vijiji 7 na vitongoji 4. Mwenge wa Uhuru oye! Wananchi wa wilaya Muheza tumejipanga kupokea, kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tukiwa na nia thabiti ya kutekeleza ujumbe wa Mwenge mwaka 2023 usemao tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Mwenge wa Uhuru hapa wilayani kwetu tutembelea miradi 8 ya maendeleo katika sekta ya afya, maendeleo ya jamii, utunzaji wa mazingira, barabara na miradi ya kiuchumi na sekta binafsi. Thamani ya miradi yote ni bilioni 5 milioni 61,150,000.
Kwanza kabisa karibu Zeneti. Huu ni mradi wetu wa pili kukagua siku ya leo. Nikuthibitishie ya kwamba uongozi wa wilaya ya Muheza unafanya kila unalofanya ili kuhakikisha juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hazipotei bure. Katika kipindi cha mwaka mmoja mpaka sasa hivi, huu mwaka wa kihesabu unaokwenda kufungwa, sisi tumepokea takriban shilingi bilioni 7 kwa ajili ya miradi mbalimbali. Makofi kwa Mama Samia jamani. Na mradi huu ni miongoni mwa ushahidi wa miradi hiyo. Hapa kutoka Zeneti kwenda Bwiti kuelekea Kimbo mpaka Bombani, hapa mahali palikuwa pakorofi mno. Na mimi kwanza nilikuwa sijaja toka walipoanza kujenga daraja hili, karavati box karavati hili, na sasa hivi mwenyewe moyo wangu umeondoka na furaha kubwa. Ndugu zangu, hongereni sana wana Zeneti. Upande wa pili ni sehemu ambayo zina uzalishaji mkubwa kusema kweli, na ilikuwa inawawia vigumu sana wananchi kupitisha bidhaa zao mbalimbali. Kwa hivyo mradi huu ni miongoni mwa alama kabisa ambazo zinaachwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha maisha ya wananchi ya kesho yanakuwa rahisi kuliko yalivyo ya leo. Kwa hiyo sisi tunakuomba kama wanamuheza, kwa sababu mimi najua adha ambayo wananchi walikuwa wanaipata kwa kupita hapa wakati ulikuwa unawawia vigumu sana, na sasa hivi unaona kabisa nyuso zao zimejaa furaha na wanaufurahia mradi huu. Kwa hiyo karibu sana Muheza, utaendelea kukagua miradi mbalimbali, lakini tunakuomba ukitoka, kwa sababu utakwenda kukabidhi mwenge huu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, umpe salamu zetu, umwambie kwamba tunamshukuru sana kwa kazi kubwa anayoifanya Muheza, na tunabaki tu tukimwombea Mungu katika visimamo vyetu vyote vya usiku. Mungu amweke na aendelee kumpa moyo huo huo. Karibu sana.
Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na mradi wenyewe na kujionea juu ya ubora na viwango ambavyo vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika. Kwa dhati kabisa napenda kuchukua fursa hii niungane na Mheshimiwa mbunge. Kwa dhati kabisa nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri, ikiwa ni pamoja na miradi mikubwa ya maendeleo. Makofi hayatoshi, makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kipekee kabisa nichukue fursa hii kukushukuru na kupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa mbunge ukiwa kama mwakilishi wa wananchi. Lakini kama itoshi, nipongeze Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa na mzuri ukiwa msimamizi wa miradi ya maendeleo katika wilaya yako. Kwa dhati kabisa tunatambua kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya. Mheshimiwa Kaimu mkuu wa wilaya, itoshe kusema kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais, tunatambua kupitia ujenzi wa kivuko hichi cha box culvert kinaenda kusaidia ndugu zetu hawa katika shughuli za usafiri na usafirishaji, sambamba na kurahisisha katika usafirishaji wa bidhaa na mizigo yao mbalimbali ambayo kimsingi itawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Hivyo kwa mapenzi makubwa itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kwa upande wa nyaraka, tumejiridhisha nyaraka hazina tatizo lolote. Hongereni sana. Lakini pia sambamba na ukaguzi wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru imetembelea mradi ikiwa ni kubaini na ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika.
Itoshe kusema Mwenge wa Uhuru umeshapongeza na unapongeza kwa kazi kubwa na mzuri ambayo imefanyika, na kwa sababu ya dhamira njema Mheshimiwa Rais na matumaini makubwa tulionayo wanamuheza katika kutumia box culvert hii kama kivuko ambacho kimsingi kinaenda kuwasaidia katika shughuli za usafiri na usafirishaji. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na unayo mapenzi makubwa sana na nyinyi, na Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Ndio maana anaendelea kufanya program za miradi mikubwa ya maendeleo ya namna hii ambayo kila leo tunajionea. Makofi sana, msichoke kumpongeza Mheshimiwa Rais. Basi ndugu zangu, itoshe kusema baada ya kusema hayo, itoshe mbio za Mwenge wa Uhuru kwa sababu mradi uko vizuri, tumeridhika na mradi na sasa tupo tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la ufunguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi na vigelegele wanamuheza wana Zeneti. Upige picha.